Hali gani mpenzi mtazamaji wa Pena TV, karibu katika kipindi cha Kivumbi. Kama kawaida yetu katika kipindi hiki huwa tunatembelea viwanja mbalimbali, lakini leo tupo studio na tunaye mgeni wetu. Atajitambulisha jina lake na tutazungumzia mengi. Mimi ni Ali Othman, karibu sana katika kipindi hiki. Mgeni wetu karibu.
Asante sana. Kwanza nishukuru Allah kwa kutujalia mpaka leo nimefika hapa katika Pena TV. Ni jambo la sote kumshukuru Mungu.
Kwanza kabisa tueleze jina lako na historia yako kwa ufupi.
Jina langu naitwa Ali Badru Ali na nimetokea katika masuala ya michezo. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu kubwa ambayo nilikuwa naifanya kwa muda mrefu.
Bwana Ali Badru, unajihusisha na mchezo gani?
Najihusisha na mpira wa miguu.
Na ulianzia wapi katika safari yako ya soka? Maanake unapozungumzia mpira wa miguu tunazungumzia soka, wanaita soka wenyewe.
Sasa
Ulianzia wapi safari yako ya mpira wa miguu?
safari yangu ya mpira wa miguu nilianzia katika klabu yangu ambayo mwanzo ndio nilitokea ya kijijini kwetu ambayo ni Finya, iko Pemba katika wilaya ya Wete.
Tunaikumbuka vizuri kabisa timu ya Finya Champions. Nafikiri ndio timu ambayo unazungumzia Finya.
Sasa
Katika wakati fulani hivi tunakumbuka ilikuwa inafanya vizuri. Nafikiri ulikuwa miongoni mwa wachezaji wakati huo ambao Finya Champions ilikuwa inafanya vizuri. Je, safari ya timu ya Finya Champions iliishia wapi na safari yako we mwenyewe iliishia wapi au iliendeleaje?
safari yangu baada ya kutoka katika klabu yangu ya Finya Champion, niliendelea katika kupambana katika kutetea malengo yangu, na hatimaye msimu wa pili ulipofikia, basi nikapata nafasi ya kuchaguliwa katika timu moja ambayo ipo Wete, maeneo ya Jadida pale, ilikuwa inaitwa Inter Milani, ambayo ilikuwa kocha wake ni Captain Malik ambaye nadhani wengi wanamjua, ambao katika hii Pemba ambao wanajishughulisha na masuala ya michezo ya mpira wa miguu.
Bila shaka safari ya mpira wa miguu haikuishia Inter Milan Jadida Wete. Vipi safari hii iliendeleaje?
Kwa vile nilikuwa na focus na ninachokifanya na nilikuwa naendelea vizuri kujituma ili nifikie malengo yangu, basi msimu wa tatu katika kucheza kwangu mpira nilifanikiwa kuingia katika klabu kubwa ambayo inapatikana pale Wete, inapatikana Utaani. Ni klabu ya Jamhuri Sports Club.
Naam, baada ya kujiunga na Jamhuri Sports Club, je, hapo ndio uliishia safari yako ya football?
Hapana, nilisonga mbele kama ninavyozungumza ndugu mtangazaji kwamba nilikuwa na malengo ya kufika pale ambapo mimi napataka na nilimweka Mungu mbele na kupambana. Ilitokezea tu michuano ambayo ilishirikisha wilaya ambayo kwa timu yetu ya wilaya ya Wete iliweza kuingia katika hatua ya nusu fainali. Sasa katika wilaya ile kulikuwa na mchezaji ambaye anaitwa Ali Osman. Huyu ni mchezaji ambaye Milani kule klabu yangu nilotokea kabla ya kuingia Jamhuri, alikuwa yeye ni striker mwenzangu. Sasa wakati kakabidhiwa huyu Captain Malik, alisema kwamba huyu Ali Osman ana mshirika wake striker ambaye tukiwapata hawa wawili wakiwa sehemu moja tutafikisha mbali na malengo ya timu ya wilaya itakamilika. Na pale ndio ilianza safari yangu ya kujiunga na ile timu ya wilaya, tukaenda kucheza nusu fainali Gombani.
Naam, mpenzi mtazamaji, Ali Othman ndiye striker ambaye walishirikiana na Ali Badru. Sio mimi, usijifikiri labda kumkaribisha hapa ni kwa sababu tulishirikiana. Mimi ni Ali Othman mwingine. Haya, baada ya hapo nafikiri bado safari iliendelea. Tueleze zaidi. Bila shaka watazamaji wangependa kujua safari yako ilienda hadi wapi.
Ni kweli siku zote ilikuwa safari yangu najua ni ndefu na kufika kwa mara moja ilikuwa sihitaji. Nilikuwa napenda nipitie vitu vingi ambavyo kati yake nitajifunza vizuri kupitia mchezo huu wa mpira. Ndipo tukacheza katika hatua ya nusu fainali, ilikuwa Gombani pale stadium. Tulicheza mchezo ule tukafuzu kuwafunga wenzetu. Ni siku nyingi kwa sababu ni muda mrefu na mimi nimepitia maisha mengi ya mpira.
Ndio maana nikakwambia sikumbuki ile timu ambayo tulicheza nayo. Lakini tulipata ushindi na wa nusu fainali, tukaingia fainali. Na fainali yenyewe ilikuwa inachezwa Zanzibar, Unguja pale katika uwanja wa Mouth tu.
Naam, safari bado iliendelea. Tunakumbuka kwa kipindi kirefu hatukuoni katika ulimwengu wa soka. Inawezekana ulikuwa unaendelea na soka lakini sio katika maeneo ya karibu ambayo tunaweza kukuona. Hebu tueleze kwa undani kabisa, uliendeleaje na soka lako na sasa uko wapi katika maisha ya soka?
Kwa kuendelea kama nilivyosema kwamba niliingia timu ya wilaya hii ilikuwa ni chachu ya mafanikio yangu. Yaani ilikuwa ndio mwanzo wa mafanikio yangu kwa kupitia timu ya wilaya. Tukaondoka tukaenda Unguja kucheza kama nilivyosema fainali, na tukawa tunacheza na jamaa ambao timu yao ilikuwa inaitwa Mufindi kama sisahau. Na pale Mao Zedong mchezo ule ulivyochezwa tuliweza kuwashinda wale jamaa goli 3-0, na palikuwa na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Shamhuna kipindi kile, na pakawa pana kocha Mwarabu ambaye alikabidhiwa kuchagua vijana wa under 20 ambao wataweza kwenda michuano iliyofanyika Eritrea. Kwa hivyo baada ya kufika pale tukacheza ile fainali na kushinda. Kwanza mimi binafsi nilipata zawadi ya kuchaguliwa mchezaji bora katika mchezo ule. Nilipewa taslim na Mheshimiwa Shamhuna 300,000. Hizi hela zilinipa changamoto ya kufanya niongeze bidii. Yaani zilinipa malengo kwamba bado kuna safari kubwa ya mimi kuelekea. Basi katika watu ambao tulitajwa tujiunge na under 20, tukajiunga pale, na ndipo ikatokezea fursa ya kwenda mwaliko tulipata nchini Misri pale. Tulialikwa just kwenda pale mara moja kufanya ziara ile, tukacheza na vilabu tofauti. Na pale baada ya hapo mechi ya pili kabla ya kumaliza michuano yetu kule, basi tulibahatika katika timu yetu ya under 20 national team hiyo ambayo naizungumzia, kwamba nilipata mimi nafasi, nilikuwa peke yangu, nashukuru pia nashukuru wachezaji wenzangu, lakini mimi kwa kule ndio niliyefanikiwa nikapata mkataba wa miaka 5. Baada ya hapo wakasema kwamba niweze kubakia kule, lakini kwa vile tulikuwa tuna mashindano mengine ya national team ambayo yafanyike nchini Eritrea, wakaambiwa kwamba okay, nitajaza mkataba pale na lakini nitarudi tena Tanzania kuendelea nchi nyingine na michuano hiyo ambayo nimeitaja hapo. Baada ya kurudi mwezi wa 9 ile nikarejea nyumbani pale Tanzania, Zanzibar. Then tukasafiri na yule kocha Mwarabu, ndio hapo nikaanza kufanya kazi na kutoa huduma ya mpira nchini Misri.
Naam, ukiwa nchini Misri uliwahi kuhudumia timu gani?
Timu ambayo nilikuwa nahudumia ilikuwa iko katika iko Ismailia. Ismailia ni mkoa mfano kama huku kwetu mfano Dar pale, lakini kuna mkoa wa Morogoro, Mwanza, iko kama mikoani kama hivyo yani.
Naam, mpenzi mtazamaji, hiyo ni safari ya Ali Badru ya kisoka. Bwana Ali Badru, baada ya kuhudumu pale Ismailia Misri, safari yako iliendeleaje na sasa unajishughulisha na nini?
Naam. Baada ya pale kujiunga na Canal Suez ile ambayo iko Ismailia kule, mwaka wa mwanzo tukashindwa kupandisha timu, na mwaka wa pili ikawa ni ngumu kupandisha timu kwa sababu hakuna asiyejua kwamba kulitokea machafuko nchini Misri, na mimi machafuko yale yalinikuta nipo kule. Kwa hivyo yaliathiri mpaka mpira na michezo yote ambayo ilikuwa na shughuli zote, sio michezo tu ya mpira, ilisababishia kwamba izorote. Kwa hivyo mpaka msimu wa tatu wakati narudi kule ndio timu yetu ile tuliweza kupandisha daraja tukaingia Premier. Ina maana nilirudi Tanzania msimu mwingine ule ili nitakapokuja huku ilikuwa kila mkataba wangu una kila mwezi, kila mwaka una mwezi mmoja wa mapumziko. Kwa hivyo nilikuwa nakuja Tanzania kupumzika, kuona wazee na jamaa, baadaye nilikuwa narudi kule. Baada ya hapo Kilichokuja kutokezea sasa, wakati tayari tumepandisha timu, mimi nataka kurudi kule. Unajua vilabu vyetu vina changamoto tofauti, vikaamua kutafuta kocha professional zaidi, na baada ya kutafuta yule kocha professional, ikabidi sasa yule kocha wa Morocco akatoa masharti yake kwamba mimi okay, nyinyi Canal Suez mnanitaka, lakini masharti yangu kwamba mimi nakuja na professional wangu. Na kwa kipindi kile nchi za Afrika kama kule Misri ilikuwa wachezaji wa kigeni wakihitajika kama watatu tu, maana tayari tulishakuwepo, nilikuwepo mimi Mtanzania, alikuwepo mmoja mwa Ivory Coast na alikuwepo mmoja Mnigeria. Kwa hivyo kwa kupitia hali ile sote tulikosa ajira, kwamba wao walimkubalia yule kocha kwamba masharti yake, kwa sababu unapokitaka kitu utakubali tu masharti yake. Kwa hivyo sisi tulikosa kurudi kule kwa sababu ya suala kama hilo.
Na kimuonekano unaonekana umri bado unakuruhusu kuendelea na soka. Je, unafanya hivyo au una shughuli nyingine na umeachana na soka kwa sasa?
Baada ya kurudi, kwanza nitaanzia pale. Baada ya kurudi Misri nilikaa, yani kwa kweli nilijihisi kwamba tayari malengo yangu yameondoka, kwa sababu sikuwa na malengo ya kurudi tena Tanzania kutokana na mpira ambao nilikuwa nacheza na kiwango ambacho nilikuwa nakionyesha kule nchini Misri. Kwa kweli niliumia sana na nikakosa nini cha kufikiria, lakini national team ya Zanzibar ilipoitwa mimi sikuitwa, lakini uzuri waandishi wa habari hawakusahau fadhila zangu na huduma yangu katika national team ya Zanzibar. Wakapendekeza kwamba niitwe hata kama sina timu. Umeshanifahamu ndugu mtangazaji hapa. Kwa hivyo kocha ule akasema kwamba mimi sikatai, lakini mimi Ali Badru sijamuona kwa muda mrefu akicheza, labda tumuite. Nikatoka zangu Dar, nikaja zangu Unguja kuja kujiunga na national team kwa ajili ya majaribio ya kuangaliwa, je, bado niko vizuri. Na tukacheza mechi ya kirafiki nikaperform vizuri. Siku ya pili yake kocha akanambia unahitajika uje katika kempu ambayo ilikuwa ni Bwawani pale. Kwa hivyo baada ya pale tu kuchukuliwa katika ile national team, hazikupita siku nyingi pale, kama siku 3-4 tu, nikasikia simu inaita kwamba mwanzo ulikuwa ni Azam, walikuwa wananihitaji niende pale katika klabu. Azam walinitaka kwamba wao niende kama kutesti, lakini nikamwambia mie level hizo nishapita, siwezi kuja nikatesti, mimi ni mchezaji sasa hivi wasiwa kutestiwa tena, kwa sababu kila mmoja anaona mchezo wangu ulikuwa naucheza. Kwa hivyo mimi nikaenda mpaka nyumbani kwa Yusuf Baharesa yule, lakini hatuku kufikia makubaliano. Ndipo nikapata simu nyingine kutoka klabu ya Simba na nikaenda pale tukakubaliana, japo kipindi kile ilikuwa klabu kidogo haziko vizuri, hasa klabu ya Simba nilipoingia mimi ilikuwa kidogo hali zao sio nzuri. Kwa hivyo tukachukuliana kiu nyumbani zaidi. Nikamwambia nitakuja kufanya kazi. Nikafanya kazi miezi 6, then nikaondoka nikarudi nchini Omani kufanya kazi tena ya mpira.
Sawa sawa. Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Kwa sasa kwa sababu nilirudi Zanzibar baada ya kuona kwamba natumia muda mkubwa kucheza mpira hapa nyumbani, lakini ukiangalia hali zetu za kiuchumi vilabu vya Zanzibar bado tuko chini sana. Na ili niseme tu kwamba niwaombe wadau wa michezo ili waliangalie Zanzibar kuna vipaji vikubwa sana, lakini bado watu hawajavitolea macho. Kwa hivyo pia kama wanahitaji kukuza vipaji basi na Zanzibar waiangalie, kwa sababu naamini mimi nimepitia kwa vilabu vingi vya Zanzibar na nimeona vipaji vya wachezaji wengi. Kwa sasa hivi mimi nimeamua kwamba kutokana na kwamba hakuna maslahi, niliamua tu mwenyewe bana nijishughulishe na pirika zangu za kawaida, na nimerudi nyumbani, nipo hapa, maisha yanakwenda alhamdulillah.
Kama ulivyogusia wakati wa maelezo yako ni kwamba ulikuwa na malengo ambayo umejiwekea. Kwa bahati mbaya inaonekana kama kwamba hayakufikiwa ipasavyo malengo yako. Lakini je, kuna mchezaji yoyote ambaye wakati wa zama zako ilikuwa ni kigezo na ulikuwa unapendelea kufikia level yake?
Mi kwa hapa Tanzania alikuwa sina, nizungumze ukweli, alikuwa sina ambaye ni role model wangu ambaye ninamwangalia, lakini nilikuwa nafurahia sana mpira ambao anacheza yule jamaa yule anaitwa wa nje, anaitwa Fabregas. Nilikuwa napenda sana na enjoy akicheza mpira yule jamaa.
Fabregas, kama sikosei, alikuwa anahudumia Arsenal kwa wakati fulani na baadaye akaelekea Barcelona.
Yeah, sawa sawa. Aka Barcelona nadhani.
Naam, role model wa Ali Badru alikuwa ni Fabregas na alipendelea zaidi kufikia katika malengo yake, lakini kuna changamoto ambazo zilijitokeza zikakwamisha kufikia malengo yake. Bwana Ali Badru, nini maoni yako kwa wadau wa soka na jamii kwa ujumla, hata sisi Pena TV?
Okay. Mi maoni yangu nitazungumzia sana kimichezo zaidi na kwa maslahi ya nchi yetu kiujumla. Kiukweli mpira sasa hivi ni ajira na kila mtu nadhani analijua hilo. Lakini changamoto nyingi zinazotokezea katika michezo, hatupendi kuwapa fursa wale ambao wana vipaji. Ila tumeipa nafasi hela ya kumwingiza mtu aonekane anajua lakini hajui. Kwa hivyo maoni yangu hasa kwa wadau wa michezo, waekeze pesa sehemu sahihi.
Na mwisho, kabla ya mwisho kabisa, kama itatokea timu ikasema tunamhitaji Ali Badru kwa sasa, uko tayari kuendeleza soka?
Mi nipo tayari, lakini sasa sio kwamba nimeacha sichezi, sifanyi mazoezi, waona hata mwili wangu bado uko fresh au vipi? Ikitokezea lakini kwa nje ya visiwa naweza kufanya hiyo kazi tena, lakini kwa ndani ya nyumbani hapa nahisi bado tuko haitulipi mpira, tunapoteza muda lakini mafanikio ni madogo.
Mwisho kabisa ni uchokozi kidogo kwa mashabiki na watu ambao wanatuangalia kwa wakati huu. Naona umetinga na uzi wa Simba.
Mi uzi wa Simba siwezi nikasema kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, ila mi nimevaa kama ni nguo nyingine tu watu wanaovaa. Kwa hivyo nikipata hii nitavaa, ikija ya Yanga nitavaa, ikipata ya Barcelona nitavaa.
Labda kwa kumalizia, Mr. Ali Badru, kuna changamoto yoyote ambayo labda ungeweza kutuelezea?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, changamoto kwa masuala ya soka kwetu ni mengi sana. Kuna changamoto ambayo ilijitokeza hivi karibuni ambayo sisemi kwamba ni hivi karibuni, ipo tunaishi nayo, ni sehemu tofauti, lakini mimi nitaizungumzia kwa masuala ya michezo kwa sababu ndio ninakoelewa zaidi. Kuna tabia ya kwamba vilabu vikubwa vinatoa fursa ya kwenda kutrial, yani kufanya majaribio kwa vijana rika tofauti. Hii imetokezea na inatokezea sana kwamba okay, nimetoka mfano kisiwani Zanzibar, nimeenda Dar kufanya majaribio. Lakini hapa nazungumzia vijana, sijizungumzii mimi kwa sababu mimi tayari nishaondoka katika situation hizo za kufanya majaribio. Hawa vijana wanajitolea hali na mali, na ukiangalia wazee wao na familia wanazotokea ni familia zetu za kimaskini tunazijua. Wanajichanga hivyo hivyo, wanatafuta nauli mpaka wanafika, mfano na Azam Complex kule wanafika, au Azam Simba B au Yanga B. Wakifika kule wana uwezo wa kuperform vizuri, lakini changamoto inakuja kama huna kitu mfukoni, hata nafasi kupata inakuwa ni shida. Mi naona kwamba tubadilike, kwa sababu siku zote tunafanya haya kwa kujenga michezo kwa kupitia mpira wa miguu, tunaimarisha zaidi tukipata vitu vilivyo sahihi. Tusidanganye watu kwa kusema kwamba hawa wana uwezo, lakini kumbe kuna watu wana uwezo zaidi. Vijana wapo tele tu, mtu unafikia pahali unaambiwa we bana umepasi, lakini inafikia hatua unaambiwa we toka bana, kuna mkubwa anaingiza wachezaji wake. Sasa hivyo hatufiki. Na jengine ni kugusia katika masuala ya vilabu vyetu. Mi nadhani tunavishangilia vilabu Simba, Yanga, tunazishangilia, ni vitu vizuri na kila mmoja hushangilikia anachokipenda, lakini vilabu vyetu vya Tanzania tunafeli pahali pamoja. Yaani hatuwapi uthamani wachezaji wa ndani. Imekuwa kwamba wanakuja wachezaji wa nje, wanachukuliwa kwa mapesa mengi, mwisho wanaondoka wale, wanakwenda timu tofauti na wachezaji wazaliwa wapo hapa. Na hata ukiangalia katika michezo yetu ya Simba na Yanga au vilabu vingi, Basi bora vilabu vya mikoani vinatoa fursa kwa vijana wa hapa kwetu kuliko hizi timu zetu kubwa Simba na Yanga. Mi naona kwamba wahusika tujaribu pia kuwainua na wachezaji wetu ili tuwe na national team nzuri, kwa sababu tukikuza vilabu halafu tukawa national team hatuna wachezaji wa kutosha, ndio kama matokeo tunakwenda tukifika hatua tunabaki kuondoka katika kipindi hicho mpaka tunakuja tena kuendelea katika kipindi chengine. Kwa hivyo tujitahidi kuboresha vya kwetu na kuvithaminisha vya kwetu. Hiyo ndio nini changamoto kubwa na mawazo yangu ambayo nimeweka.
Naam, mpenzi mtazamaji, tujaribu kuinua wachezaji wetu wa ndani ili kuweza kuimarisha timu ya taifa. Huo ni ujumbe aliotuachia Mr. Ali Badru ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa. Naam, hadi hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Kivumbi, ambapo leo hii tulikuwa tunafanya mazungumzo na mchezaji wa zamani wa timu ya Finya Champions. Naitaja Finya Champions kwa sababu nilimshuhudia sana akichezea timu hii na ilifanya vizuri na akenda mbele kama ambavyo alitueleza. Hadi hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu, na kusihi tu endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vingine vinavyoendelea hapa Pena TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili ziwafikie wengine.